Kuombea malango ya ndoto ya nafsi. Ni muhimu sana kuombea lango la ndoto la nafsi yako. Usiku wa jana kuamkia leo, siwezi jua umelala, kuamkia leo umelala umeota ndoto gani? Na kwa nini umeota ndoto? Kwa nini umeota ndoto nzuri na kwa nini umeota ndoto mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaota ndoto mbaya? Kwa nini unaota ndoto nzuri? Ndoto ni taarifa. Ingekuwa vyombo vya habari tungesema ndoto ni taarifa ya habari ya maisha yako. Ila kwa vyombo vya habari tunasema hiki ni chombo cha habari. Ndoto ni taarifa ya habari ya maisha yako. Watu wengi wanateswa na ndoto. Watu wengi wanahangaika na ndoto. Na wakati mwingine imekuwa vigumu kujinasua kutoka kwenye malango ya ndoto ya nafsi, ya ndoto mbaya. Unaomba sana, unafunga sana, unaswali sana, unasali sana, lakini bado usiku ukiingia ukilala unaburuzwa na ndoto mbaya. Mimi niseme Kiswahili chepesi, unafanyaje? Kuna watu wanaburuzwa na ndoto mbaya, kuna watu wanagaragazwa na ndoto mbaya. Ukiangalia ama ukichunguza, shida iko kwenye kutokuombea malango ya nafsi ya ndoto. Watu wengi hawana uelewa juu ya jambo hili. Kama ni muhimu sana kuombea malango yako ya nafsi ya ndoto. Usiku tunapolala unabaki mwili. Mtu akilala usingizi fofofo unabaki mwili, halafu nafsi inasafiri kwenda kukuletea taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Mungu hatafanya jambo lolote bila kukujulisha, ama Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha watu wake. Ni mambo mengi yamekupata, lakini ulipewa taarifa. Lango la nafsi lilikuwa wazi, halikuwa na ulinzi. Uliota ndoto mbaya na hatimaye ikadhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Uliota ndoto nzuri na hatimaye ikadhibitika au ikadhihirika macho kwa macho. Nikiangalia Wakristo wengi katika ulimwengu wa roho wanateswa sana na lango la nafsi la ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka, unafunga, unatoa sadaka, maombi yote ni yako, lakini usiku unapolala unaota unafanya tendo la ndoa na mtu asiyejulikana. Hilo ni lango la ndoto la nafsi, halina ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba, Bwana Yesu ninaomba unilinde, Bwana Yesu ninaomba unitunze. Lakini ni muhimu sana unapolala kuombea lango lako la nafsi la ndoto, kwa sababu nafsi ndiyo inayotafuta tafuta habari zote kukuletea. Nafsi inasafiri kwa haraka sana, na mara nyingi nafsi zimekuwa zikisafiri zinaenda kutafuta taarifa kule tuliko toka. Bwana Yesu asifiwe.
Una miaka 10, una miaka 20, ulishatoka kwenu. Lakini hata usiku wa jana umelala ukaota ndoto uko shambani kwenu, unapanda mpunga, unapalilia. Uko nyumbani kwenu unatembea milimani kule ulikotoka. Uko nyumbani kwenu umefika mpaka kwa shangazi yako, umefika kwa mjomba wako. Hayo yote ni kwa sababu ya kutokuombea lango la nafsi la ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie ndoto njema inavyoweza kukujia, ndoto njema ukakataa ndoto mbaya kupitia lango la nafsi. Ndoto njema inavyoweza kukujia ukiomba maombi, unamwambia Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako kwenye lango la nafsi yangu la ndoto. Ninapolala ninataka kuota ndoto njema. Lango la nafsi yangu la ndoto ninalifunika damu yako Bwana Yesu. Ninafunga kila lango la maadui la nafsi la ndoto mbaya. Ni rahisi sana. Labda uwe umechoka au hujataka, kwa sababu wakati wa usiku kuna mambo mengi sana yanayotokea na yanayoendelea. Mchana nafsi haiwezi kusafiri wala haiwezi kukuletea taarifa njema nini kinachoendelea kwenye maisha yako, nini kitakachotokea, nini kitakachowapata watoto wako, nini kitakachotokea juu ya mme wako. Watu wameshindwa kutambua namna ya kuombea lango la ndoto la nafsi. Mtu anaota yuko makaburini, analia, analia, yuko kwenye msiba, lakini hajui nani kafariki. Hatimaye baada ya siku mbili tatu anapata taarifa, mme wako amepata ajali, amefariki. Sijui kama mnanielewa, tuko pamoja? Utajisikiaje? Uliota huko makaburini, unalia, unaomboleza msiba, lakini hukujua ambaye aliyefariki. Baada ya siku kadhaa unaona taarifa mbaya zinaingia nyumbani mwako. Unabaki unajiuliza, niliota. Na ulipoota ulichukua hatua gani? Ulipoota ndoto ukaamka, kuna ndoto ambazo zinashtua sana wakati nafsi iko kwenye, niseme kwamba wakati nafsi iko kwenye kibano. Tuko pamoja? Nafsi huwa inawekwa kwenye kibano wakati unapoota ndoto mbaya. Mfano kama nilivyotangulia kusema, ndoto ya msiba, nafsi inakuwa iko kwenye kibano kikali. Hata ukishtuka unajikuta mwili wote umechemka, kwa sababu nafsi ilikuwa iko kwenye kibano, iko inataabishwa na maadui. Kuna msemo mwingine niseme kwamba iko inasulubishwa na maadui. Unaposhtuka unaweza ukahisi kama unataka kuondoka duniani, hata kupumua huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kupumua huwezi, hata kujigeuza huwezi, una joto kali, mapigo ya moyo yako juu, kwa sababu hukuombea lango la ndoto la nafsi yako. Mabaya yanapotukia, unapoyaona kwa macho, usifikiri kwamba Mungu hajakupa taarifa. Mungu amekupa taarifa, lakini kwa sababu Ya watu kusongwa na maisha, shughuli nyingi za maisha, watu wameshindwa kuombea lango la nafsi la ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mchana kutwa yuko kazini akipambana ama akihangaika, wanasema kuhangaika. Watu wanahangaika, lakini kumbe hata usiku ulitakiwa uombe ili ulale usingizi mzuri, uweze kupata taarifa njema kwa ajili ya maadui. Duniani tuko kwenye uwanja wa vita, tuko kwenye mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Kama tusingekuwa kwenye mapambano, kwa nini tunaota ndoto mbaya? Hayo yote ni mapambano, hayo yote ni mashindano. Hivyo ni vita vikali kati yako wewe na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu walioondoka duniani kwa ajali, wengine wameondoka kwa magonjwa, wengine wameuawa kikatili, mtu anakamatwa, anachinjwa, lakini huyu mtu aliwahi kuota hiyo ndoto halafu akapuuza, hakuombea. Maadui wote tunaowaona ama wanapodhibitika kwa macho, wote wanapitia lango la ndoto katika ulimwengu wa roho. Adui hawezi kukupata, adui hawezi kukunasa, adui hawezi kukuteka kama hajaanzia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali hapa, lakini katika ulimwengu wa roho kuna jambo lako limetawala. Kama ni jambo baya limetawala katika ulimwengu wa roho, kwamba huyu atagongwa na gari, yani limetawala kule, limetawala. Na bado wale wanaoshughulika na haya malango wanapeana na zawadi kwamba tayari tarehe 7 saa 5 kamili huyu atagongwa na gari, mazishi yake yatafanyika tarehe 8 saa 8 kamili. Wanapanga maadui wa rohoni, huwa wanapanga mpaka dakika ya kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Halo? Haleluya. Jambo linapotukia katika ulimwengu wa roho limetawala. Katika ulimwengu wa roho maadui wanadhihaka, wameshacheka vicheko vya dhihaka vya kujua kwamba tayari huyu tumemmaliza, tayari huyu tumemwangamiza. Najua wewe ni shahidi mkubwa wa maisha yako. Kati yetu hakuna mtu ambaye hajawahi kuota ndoto, hata kama ni miaka iliyopita, halafu haikudhibitika. Leo hii tumebaki watu wa gizani wanasema, mizimu yake huwa inamwambia, mizimu yangu iliniambia. Lakini sisi katika ulimwengu wa roho wa nuru tunasema Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwapa wateule wake taarifa. Ugonjwa ulionao ulianzia katika ulimwengu wa roho, ulianzia katika ulimwengu wa nafsi wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii umekuja kujikuta wewe ni mgonjwa, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho hilo jambo lilitawala. Yaani lilitawala. Siku fulani atakamatwa na kansa, ataanzia hatua 1, 2, 3. Lakini baada ya hapo ataenda hospitali fulani, hii kansa itamtesa kwa muda wa miaka 2, tuhakikishe amemaliza kila kitu. Halafu mwaka wa 3 mwezi wa 7 siku ya Jumatano tarehe 8 saa 7 mchana ataondoka duniani. Kila kitu kiko wazi, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwa habari ya matasa. Umechelewa kupata mtoto. Kwa nini umechelewa kupata mtoto? Lango lako la nafsi la rohoni, lango la nafsi la rohoni wamelitumia maadui kukuzihaki. Wamesema huyu hatapata mtoto miaka 10 na ataolewa na wanaume 20 na hakuna atakayekaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mashtaka wameenda wakashtaki, Wakati mwingine ni mjomba, wakati mwingine ni shangazi, wakati mwingine ni maagano, mizimu ya ukoo, wakapeleka mashtaka. Na bado wao wanapotengeneza magonjwa, wao haya magonjwa wanayatuma kama adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Wanayatuma kama nini? Yaani wanampa mwanadamu, wanampa mtu adhabu. Na hii adhabu wanayoitoa wao, ukifuatilia utendaji kazi wao, anaweza akasema tuliona nyota yake inang'ala, kwa hiyo tukaona huyu kwa sababu nyota yake inang'ala atafanikiwa tukampa adhabu awe tasa, ili aharibikiwe, ili akose makao, ili asipokeleke mahali popote, wala asikubarike sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo hili kwa mtu aliyetasa, nataka nitoe dawa. Umechelewa kupata mtoto, ombea lango lako la ndoto la nafsi. Haribu katika ulimwengu wa roho. Ukisema na haribu kwa jina la Yesu roho ya utasa, ewe roho ya utasa, ninakuharibu katika ulimwengu wa roho. Huna mamlaka juu ya tumbo langu, huna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana. Yesu anasema wataka kuwa mzima? Haya ndiyo maarifa aliyotujalia wana wa nuru, tuweze kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini pia tuweze kuzijua siri za ufalme wa giza. Huwezi kushindana na adui usiyemjua. Ukimjua adui ni rahisi sana kushindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua adui yako ni rahisi sana kushindana naye. Mama aliyechelewa kupata mtoto, unatakiwa kufuta hukumu ya utasa, kwa sababu unapochelewa kupata mtoto kuna mashtaka yaliyofanyika katika ulimwengu wa giza. Sasa hukumu, wanapohukumu wanasema kwamba huyu atakuwa tasa. Magonjwa mengi walio nayo watu, hizo zote ni hukumu kutoka katika ulimwengu wa giza. Lakini hayo yote yaliwapata kwa sababu ya kutokuombea lango la ndoto la na. Chunga sana, linda sana lango la ndoto la nafsi, na usiote ndoto ukajipurukusha. Ukiombea lango la ndoto la nafsi, kwa sababu adui anajua lango la ndoto la nafsi ndiko panapotokea majibu sahihi ya maisha yako. Kama ni baraka, kama ni fedha, kama ni vyeo, kama ni maadui, wote wanatokea katika lango la nafsi la ndoto. Ni rahisi sana ukiwajua. Ukiombea lango la ndoto la nafsi, ukaota ndoto nzuri, umwambie Bwana Yesu maombi yanayofuata. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenitendea mtumishi wako. Ninapokea katika ulimwengu wa roho, ninapokea katika ulimwengu wa mwili, wala hakuna atakayezuia. Liwe pepo, iwe mizimu, yawe majini, wawe wachawi, hawatazuia wala hawana mamlaka. Namwambia Bwana Yesu, ninakurudishia sifa na utukufu kwa sababu umenitendea mema. Ninapokea katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, kuna watu mnawadai watu hawawalipi kwa sababu ya kutokuombea lango la ndoto la na. Unajua ukiomba maombi kuombea lango la ndoto la nafsi, kuna watu mnawadai wanatamani sana kuja kukulipa deni, wakulipe, lakini maadui walioko katika ulimwengu wa roho wanazuia. Bwana Yesu asifiwe. Wanazuia ili uende kujenga chuki kati yako na yule unayemda. Lakini ukiombea lango la ndoto la nafsi, ukasema Bwana Yesu, ninaomba unitendee mema, wana wa Mungu, utalipwa deni ambalo ulishasamehe geti. Unashangaa mtu anakuletea, Bwana nilikuwa nakutafuta. Yaani wewe ulishasahau miaka nenda miaka rudi. Magonjwa yanayowatesa watu ni kwa sababu ya kutokujua Mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho, mambo yanayotendeka katika ulimwengu wa giza. Siku ya leo tutaombea lango la nafsi la ndoto. Iwe mwisho kuota unafanya tendo la ndoa na majini mahaba. Iwe mwisho kuota unakabwa na jinamizi. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoota ndoto inayohusiana na umeenda nyumbani kwenu, yani ukaota uko Kahama, uliyeota hiyo ndoto upo Kahama, lakini usiku wa kuamkia leo, kuamkia juzi, kuamkia jana ile sijui lini, ukaota uko umeenda nyumbani kwenu ulikozaliwa. Nikupe taarifa njema. Hiyo ilikuwa ni taarifa kwamba unataka kufanikiwa. Yaani kuna baraka zako zilikuwa zinataka kukujiria, lakini maadui walioko katika ulimwengu wa roho wakakuletea ndoto, wakazuia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ukaota ndoto uko nyumbani kwenu. Na ukiota ndoto uko nyumbani kwenu, ukumbuke maisha uliokuwa unaishi huko ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Huko tulikotoka kuna mtu aliyepata raha. Maisha tuliyoyapitia leo hii unakuja kuyaota yale maisha, unategemea nini? Hiyo ni taarifa kwako. Ulikuwa unaenda kufanikiwa, lakini maadui kupitia lango la nafsi ya ndoto wameihukumu nafsi yako kwamba huyu kila anachotaka kukipokea wanakizuia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakiota wako hapa, anaota lango la nafsi, anaota yuko nyumbani kwa, anasema yani nimewakumbuka, naona leo mpaka nimewaota wa nyumbani, ngoja niende nikawasalimie, labda wamenikumbuka, nikamsalimie baba, nikamsalimie mama, lakini pia na ndugu zangu. Wana wa Mungu, usijidanganye hata siku moja. Ukiota huko nyumbani kwenu, sema sitakuwa mkia, bali mimi ni kichwa. Sitakuwa wa kwanza, sitakuwa wa mwisho, bali mimi ni wa kwanza. Kila kusudi baya nililoliona katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu, natengua, nabatilisha katika ulimwengu wa giza, nabatilisha katika ulimwengu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho unabatilisha, katika ulimwengu wa mwili unafanyaje? Maombi mawili, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu Mungu wetu anaitwa ni Mungu wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viko rohoni. Vinavyoonekana ndo kama hapa mnaniona mimi. Hivi ndivyo vinavyofanyaje? Vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kuombea malango yako ya ndoto. Kazi zako zinazidi kuharibika kwa sababu tu lango la nafsi la ndoto. Kila ukiota unaota mabaya, kila ukiota unaota mabaya, kila ukiota yani wewe ukilala unaota mabaya na bado unapuuza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema iweni na akili, kesheni katika sala. Au ni mimi ninasema? Iweni na nini? Kesheni katika. Ukiota mambo mabaya, batilisha, tangua. Usipobatilisha, kuna watu waliota wako wanazikwa. Mtu anaota yuko anazikwa, anaona mpaka shangazi yake anavyolia, anaona mpaka mjomba wake, anaona mpaka babu. Baada ya siku mbili tatu anaondoka duniani. Na kuna ndugu zetu walioondoka duniani, tumebaki na historia, tunasema kwamba alijua, hata mimi aliniambia, naona alikuwa anajua, lakini nafsi kisha kutekwa ataona mauti, kinywa wanafu. Wakifunga maadui katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili wanafunga. Mtu anaiona mauti hii hapa, lakini hawezi kumwambia hata shangazi yake, hawezi hata kumwambia bibi yake, hawezi hata kumwambia mke wake, hawezi hata kumwambia mme wake. Bwana Yesu asifiwe. Ila ndio watu wanabaki wanajiuliza kwamba tulimuona, yani alikuwa anahangaika, mara aende hivi, kwanza amekuja ndani ana haraka, wala hataki kukaa.
Kwa sababu maadui wamekwisha kuihukumu ile nafsi, wameiweka, wameifunga, hawezi tena mtu kufunguka kusema. Mwana wa Mungu, ombea sana lango la nafsi la ndoto, ili uwe na ndoto njema. Wanasema kwamba ndoto njema timiza malengo yako. Lakini leo hii watu wanaambulia ndoto mbaya, malengo hayatimii. Ndoto mbaya hakuna kutimia malengo. Ndoto njema zinatimiza malengo, zinatimiza malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaota vitu vingi. Daudi anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyoko ndani yako vilihimidi jina lake. Alijua kuombea nafsi yake. Na wakati mwingine unapolala, iamrishe nafsi. Ukiona hizi ndoto mbaya zimezidi, iamrishe nafsi. Ewe nafsi yangu uliyeko ndani yangu, ninaenda kulala, naomba tulale. Maswala ya kurukaruka kwenye milima, maswala ya kukimbizwa kimbizwa na mafisi, maswala ya kuota unakabwa na jinamizi, marufuku kwa jina la Yesu Kristo. Kafanye jaribio, utashangaa, utalala vizuri na nafsi yako italala vizuri. Ni vitu, yani ni vitu vidogo. Mungu wetu alitupenda upendo wa ajabu sana. Hakuna kitu ambacho alibakiza kwetu. Hakuna kitu ambacho ametuficha. Mungu amejifunua kwa kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amejifunua. Hakuna sehemu ambapo amesaza. Lakini sisi wenyewe tunakumbwa na shughuli nyingi za maisha, tunasongwa na mambo mengi. Hatimaye mtu anapata kansa, hatimaye mtu anapata HIV, hatimaye kuna wengine walilala wakaota wanachomwa sindano za HIV. Kuna wengine wamelala wakaota wamepanda usafiri wa afisi. Mambo ni mengi sana katika lango la nafsi ya ndoto. Mambo ni mengi sana. Ninajua ninazungumza na watu wanaoelewa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ugonjwa ulio nao sio haki yako. Haki yako ni uzima. Tatizo ulilo nalo sio haki yako. Hiyo ni hukumu ya maadui. Wamehukumu katika ulimwengu wa giza. Wakasema huyu tunamhukumu ndoa yake iwe na vurugu. Huyu tunamhukumu awe na madeni ya kutosha. Huyu tunamhukumu kila anachokifanya asifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua namna ya kuitumia nafsi yako, kuiamrisha nafsi yako, kuisemesha nafsi yako, hakuna jambo baya lolote litakalotokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikileta taarifa mbaya, wewe unabatilisha. Unafanyaje? Unabatilisha. Ikileta mauti, nafsi ikienda kutafuta mauti, ikaleta taarifa za mauti, unasema ninabatilisha kila aina ya mauti katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa giza. Ninatamka uzima kwa neno la Yesu, sitakufa bali nitaishi. Watoto wangu hawatakufa bali wala nyumbani mwangu hakutakuwa na msiba wala kilio, wala wataabishao hawatakanyaga nyumbani mwangu. Inakuwa ni rahisi sana. Lakini ukizubaa malango ya ndoto ya nafsi, ukaacha kuwafungia maadui, hauombei hilo lango, maadui watajihuzurisha, watakufanya kama vile chapati, watageuza au kitumbua. Kitumbua unageuza namna hii, unageuza namna hii, chapati unarudisha. Watakuchezea vyovyote wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuombea malango ya nafsi ya ndoto ni muhimu sana. Kila wakati hakikisha umefunga lango la ndoto, lango la ndoto mbaya la nafsi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu Jana mtu wa Mungu aliombea malango yetu yafanyaje? Malango ya baraka yafunguke, malango ya uzima, malango ya amani, malango ya furaha, malango ya kuolewa, malango ya kuoa, malango ya kuzaa watoto wa kiume na wa kike, malango ya kufanikiwa, baraka za juu, baraka za chemichemi, baraka za chini. Mtu wa Mungu jana aliombea. Bwana Yesu asifiwe. Mmeiona hiyo? Aliombea malango yafunguke, ni malango ya baraka, wafalme wapate kuingia, watoke magharibi, watoke mashariki, kaskazini na kusini, waweze kuingia, wakuletee utajiri wa mataifa. Lakini hao wafalme wanazuiliwa kupitia lango la ndoto la nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo malango yako ya ndoto ya nafsi yafunguke, ndoto njema ziingie, unabii wa jana wa mtu wa Mungu uweze kutimia. Watu kutoka mbali wakujilie wewe, waliokusahau wakutafute, waliokusahau wakukumbuke, unaowadai wakulipe, uliyefukuzwa kazi urudishwe kazini. Bwana Yesu asifiwe. Uliyekataliwa na mme, lango lako likiwa safi, hata mme wako atakurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Malango yakiwa safi, hata mme atakurudisha. Usiye na watoto utapata watoto. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Nina vitu vingi sana vya kukueleza vinavyotendeka katika ulimwengu wa roho. Kwa nini unateseka na magonjwa? Kwa nini unahangaika? Kila unachokifanya hakifanikiwi, kila unachokishika hakishikiki, kila unachokikusanya kinasambaa, kila unachokikumbatia kinatawanyika. Majibu yake yote yako katika ulimwengu wa roho. Malango yako yakifunguka, malango ya uzima, aingie Bwana wa uzima ambaye ni Yesu Kristo, atawale malango yako. Mwana wa Mungu, utaziona baraka za Bwana. Baraka za Bwana zitabubujika, baraka za Bwana zitakumwagikia kama mvua za vuli. Mungu awabariki sana.